Masu yetu ya huko leo, dadangu, sisi tunaongelea masuala ya nani, ya kina mama.
Ehe. Mm.
Sisi wakina mama, dada yangu, huku unavyotuona kijiwenongwa, dada yangu, kutokana na mali na umbile Mwenyezi Mungu alivyotuumba.
Mm.
Sisi hapa tunashauriwa kutokana na mavazi tunayovaa, dadangu. Sisi tunaweza kuvaa nguo ya kubana, gauni lako refu, au sio?
Mm.
Gauni refu sio kama hivyo unavyoona nyuma tena tangu na mimi kama kibao cha ramli, unaona haviendani.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwenzangu we, mtoto kanunua ba ile inautia wowowo. Sasa sisi uwezo wa kununua ile hatuna. Shoga yangu, unapenda kununua taiti lako la 3,000, unachukua viungo unaenda kama virungu, unavijaza kitandani virungu hata 10, vilemba vile unavizungusha virungu lungu virungu lungu lungu lungu. Ukishamaliza tunafanya hilo tendo, wanaume zetu wamelala.
Hawaoni.
Hawaoni shoga yangu. Vile virungu dadangu unakaa kama ushamaliza unavaa taiti lako shoga yangu.
Alafu unafika huko vyovyo.
Unaanza uko na mwenzio hapo, huwezi kuivika peke yako shoga yangu, utavichelewesha.
Ah.
Mwenzio anavipanga viandazi, anavipanga kama viandazi afu anavivuta juu shoga yangu, anavivuta juu. Linakuja kama pembeni, linakuja kama tambaa inafungwa kama pio pio kwenye paja. Na la upande huu shoga yangu linafungwa, linawambanga.
Mhm. Mm. Mm.
Unakuja hapa unatafuta ule mpampasi wa watu wazima ule.
Eh.
Ile mia wakubwa lile.
Eh.
Unakuja unalifunga hapa.
We.
Shoga yangu kitembea kama roboti. Hii miguu ikutane kati. Mtu wewe uende kujisaidia haja ndogo. Na kama una haja ndogo litakupata balaa. Shoga yangu mimi na rafiki yangu naye tulimtia hivyo vinundu.
Mm.
Katoka, maana hiyo sisi wenyewe tunavyoweka vile style yetu tutakiwa kwenda kunywa pombe.
Ah.
Utadhalilika shoga yangu.
Mm.
Hiyo tumwambia zangu usinywe pombe sababu wewe unataka upendeze na wewe mtu akuone wewe una uowo.
Mm.
Na gauni ulovaa kubana usifanye tendo hilo. Bibi yule si kashawishi nini akakaa gea kanywa mipombe alivyojaliwa na Mungu.
Ah. Mm.
Kutoka pale shoga umemkuta haja.
Mhm.
Aende chooni ndo katoa lile pampasi na vile virungu vyote vimetimka pale chini. Anarudije ana wowo, anarudi hana wowo. Atupiga sie simu chooni.
Ehe.
Mwenzenu hapa na mitandio kaa 10 hata nimeshika mkononi. Natokaje? Tukaambia tegeange, nali pampasi nimechana kati. Ai!
Eh.
Mama umeharibu.
Mm.
Wewe tengeneza. Dada yangu baba kakaa kwenye kiti anamsubiri.
Kutoka hatoki.
Kutoka hatoki shoga yangu.
Eh.
Mama yule kakaa chooni na mitandio yake, watu wakigonga mlango hatoki.
Mhm.
Jamani kuna mtu, kuna mtu. Baba kula atuma message, mke wangu mbona hutoki uko chooni?
Mm.
Ikabidi tupige sie kama tetu akijiwe nongwa.
Mm.
Tukatoka mimi na rafiki yangu mpaka pale. Kufika tukamwambia tuko shori bwana tujui.
Mm.
Tukamwambia ha ndugu yangu vivi virungu vina masharti yake kutengeneza pamoja na ile pampasi.
Mm.
Haya vyote umevicha tunafanyaje? Bwana anapiga simu, halo, fanya haraka haraka nielekee airport.
Pamoja. Eh.
Nataka nikuachie hela utaki hela. Tukamwambia mjibu nakuja, nakuja. Gea tukatengeneza virungu tukavijaza virungu vikamkaa.
Aha.
Sisi tuko nyuma tumekaa meza pili, kufika alivyokaa virungu vikakaa bate bate vika vinashuka kwa pembeni.
Mungu.
Malaika kwa hivyo Mungu akitakuathiri mbele za watu.
Eh.
Mwanaume yule sasa amekaa anambia, mbona kama mara kwanza na sasa hivi uko tofauti? Ai, mbona uko sawa? Ah ah. Yaani mara kwanza mke wangu yani sielewi. Au uko shoni mke wangu? Ah, mna bwana. Mwanaume kamwambia, nyanyuka nichukue tishu counter. Tishu za nini? Kaanza kaa kubwana shoga yangu. Tishu za nini? Wahudumu hamna. Wahudumu hamna. Dada yake, nyanyuka. Mama we baba we, baba akalazimisha kachukue tishu.
Eh.
Sisi turoka huku mbali gea unaona vivi vibuje.
Mm.
Maana kaa vibuja vivi vitungulu tungulu tunavyotengenezea kaa vina bwebweja bwebweja vinakuja kaa chini.
Bila.
Maana sisi taiti naishia humu. Wavaa taiti nakubana mpaka humu.
Eh.
Mama sisi tunaambia taribia nyanyuka nenda.
Mm. Eh.
Kanyanyuka kaa anatambaa tembea te te. Ikifushi unaja kwenye paji ile bwana. Hey, kwani una majipu? Shoga kwa anaelekea kaunta moja kwa moja na kwenda kupanda pikipiki na kuondoka sawa. Yaani kuna vitendo ambavyo tunavifanya mpaka unaona aibu.
Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Kama mwanamume amekupenda akupende ulivyo.
Ah, sisi tatizo maumbile.
Ah.
Kuna rafiki yetu mwingine naye mwenyewe zamani alikuwa hapendi kung'oa meno rafiki yetu.
Maumbile sasa kwa lazima. Apendi kung'oa meno?
Meno yake amejibandikisha juu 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 juu, yaani kama imebana.
Ah.
Huyo hata umchekeshe gea cheko gani acheka. Maisha yake yote. Hata apate bwana mchekeshe bwana tata mbaya afanye meno ha ha hacheki huyo kutoa jino lake. Dada macheko yake.
Ah. Ndio anapocheka.
Ndo anavyocheka shoga yangu.
Haumii kweli.
Mwenyewe mwenyewe si mwenyewe akisema mwenyewe nitafanya shoga yangu meno kama hayo kumwonyesha mwana mimi naona aibu. Kwa siku yangu kapa kwa lipstick lile domo limekolezwa lipstick shoga yangu sipati kukwambia. Kalivyokolezwa lipstick tumeambia sasa shoga yangu na ile micheko yako.
Eh, hiyo lipstick.
Leo na lipstick leo unafanyaje?
Mhm.
Yaani ninavyozoea, mtoto.
Mtu kaja kwa maneno yangu, afanye kazi, afanye kazi Ababido afanye kazi.
Kwa hata kuongea afungue mdomo.
Akatokea vyangu. Kwani mnapambaga ng'oe meno utotoni hamtaki, ndio mja kuharibika ukubwani.
Meno amepandiana.
Meno yamepandiana.
Eh.
Shoga yangu kama unavyojua mambo kama alivyopangwa. Tupo kwenye mstari shoga yangu, mama story story dada yule mwanaume kama unavyojua kijiwenongo si kucheka jambo la kawaida, hata akiwa na shemeji mpya.
Eh.
Unaweza kumchezea break pale shemeji anacheka. Ongeza vinywaji. Unaongopa hata.
Unamchekesha.
Sio kukufurahisha wanaume.
Eh.
Atakaja shemeji kama shemeji naona kidundo kalungu.
Eh.
Shemeji mbavu wana.
Mm.
Shemeji basi makibichwa kaya yai ndio hivyo tuvozoishana.
Eh.
Kole bwana yule shoga yetu.
Eh.
Naye shoga yetu.
Sema anajiumiza huyo naye.
Wewe ana mapozi.
Sasa kisa aende hospitali akasema
Lakini shoga yangu sio mapozi yaliisha.
mapozi alisha.
Yaliisha shoga yangu.
Ah, kwa hiyo anajifanya kama vile anaswaga na
Tumekaa dada. Yaani ndio mapozi yake kama yani kaeka kama kilema vile mwenyewe. Sisi kwa mara nyingi sana kinywaji kinachotuyumbisha kudhalilika ni pombe.
Ndio.
Yaani ni bora kama una mtu wako mpya uje kukutana naye, ukutane naye akununulie soda shoga yangu.
Lakini bia
Lakini bia kilema chako kilichokuwa rohoni kitajulikana gea.
kweli pombe kisha kuelewa.
Kwa hiyo yule bibi kaagiza pombe ya bei.
Eh.
Kisa kama yule mwanamume anakunywa, mimi nikamwambia mimi shemeji sije kunywa, msoko la Mwenyezi Mungu. Mimi sije kunywa hiyo yenye chupa kubwa ya kijiba yake Kiingereza.
Pombe. Jina lake la Kiingereza?
Yemi ya Kiingereza mimi nakunywa. Mama akinywa anavuta ile mdomo dada kama pila, domo anavuta mbele. Akinywa anafanya ile domo anavuta mbele. Kabla mshoga yangu baada ya miaka 7 litakuwa mpaka kwenye kidevu.
Mm.
Hapo bwana yuko chooni tunachekeshana.
Anaficha meno.
Anafisha meno, yani amepandana wewe. Kashalewa sasa.
Mm.
Yule bwana anamchekesha kama bwana kabisa mpenzi wangu kila ukicheka unabana mdomo, yani unatabasamu kwa mapozi. Twende kile tunapoelekea, ipombe inainaga maficho hii. Kweli bwana, glasi zake kama 5 kaza. Mama sisi na jamani kilema sio nani katoka yule bwana hey. Kabatia mdomo. Nilichokiona umevaa kava za meno. Jamani dada mimeno ya mpaka sasa jamani.
Eh.
Mimi sina mkoa kwenye mwisho wangu umeona mdomo unavyofanya hivyo.
Eh.
Mimi siwezi. Mimi nitabana hivi mpaka saa ngapi? Na kazi ya kuvuta taya mashavu yananiuma. Kama hajanipenda aseme, akapenda meno kanipenda nini? Bwato limetokea shoga yangu bwana. Mama basi amekuisha. Mimi nishangaa tu kumbe mkubwa uko unaficha kile macho yako.
Cha meno yake.
Cha meno yako. Ndio hivyo.
Jamani.
Yaani huku sisi special kuficha vilema. Mimi mwenyewe unavyoniona gea, mimi ni kilema changu usinipe pombe.
Amtaki mama. Ukilewa.
Nikilewa yule bwana sio mtu, nitamtukana matusi mpaka atafuta pa kukimbilia yeye mwenyewe atasema jamani huyu mwanamke mwandawazimu eh? Yaani mimi sijui akili inabadilika.
Hata kwa wewe ukilewa unatukana.
Kwanza sielewi gea. Kumfungia mume wangu nje na kuingia naye kulala atagonga mpaka alale nje. Yaani ndio niko hivyo yani.
Ukilewa.
Lakini sipolewa kama mwanamke mzuri mstaarabu mwenye maneno yangu mazuri.
Kama we hakuna.
Tumesikia kaka kwa disa juzi vigombana.
Mm.
Mimi nikutana na baba mwenyewe kani kana tu kuniona, ai bwana fulani fulani, basi ndugu yangu karibu upate vinywaji loji unywe.
Mm. Mhm.
Lakini kabla sijaja nikamwambia yule baba mwenzangu, mimi naomba tununulie nini juisi.
Mm. Mm.
Kaniambia kwa nini unywe juisi mtoto mzuri kama wewe?
Mm.
Kama mimi naficha kasoro yangu.
Mm.
Kasoro si maumbile ndugu yangu, mimi sitaki ndugu yangu, tumekuja kwa amani hapa kutatokea ugomvi walinzi atakuja kunipiga makofi sitakubali.
Mm.
Kunywa. Mimi gani ninapokunywa kwanza nasikia kikichwa kama kinapata ganzi.
Ukinywa
Alafu ninatoka kama nuni ghafla yule bwana namsonya.
unamnunia.
Na bonge la sonyo. Hey, mbona sonya na ndugu yangu unaogomvi na mie? Naambiani hapo kama picha ndo linaanza. Gea nikitoka hapo mimi naanza kwanza naanza kwamba bwana yani wewe sura hivyo kujaa saa yani milani najua mitusi na kutoka hapo mpaka mmoja. Hey, wewe ndio kuja naye kama tuingia pale getini wawili.
Mm.
Mama watu vichi na kwamba kikili kikili mpaka natolewa nje na kwa nataka kulala. Kwa hiyo tuna kasoro zetu. Sio sisi tu, hata wanaume.